Jamii zetu za Kiafrika zimekuwa zikipitia changamoto nyingi, na changamoto hizi ni kama changamoto za kiuchumi, za kisiasa, za kiafya, za kijamii na hata pia za kijinsia. Na katika hizi changamoto zimekuwa zikilenga makundi tofauti, kama kuna makundi ya watoto, wazee, walemavu, vijana na wanawake. Lakini katika haya makundi liko kundi ambalo limesahulika. Na hili kundi ambalo limesahulika katika jamii ni kundi la mabinti kuanzia miaka 9 mpaka miaka 23, 24. Kwa hiyo sisi kama HaZaBi tuko hapa kuibua changamoto zao, tuko hapa kuibua matatizo yao ili tuweze kutafuta namna ambavyo tunaweza tukayafikisha na kutatua na kuwasaidia hawa mabinti waweze kutimiza ndoto zao. Karibu, hii ni HaZaBi, Hatua za Binti. Na leo kwenye HaZaBi tuko na mada yetu ambayo inazungumzia kuhusiana na kupinga ndoa za mabinti wenye umri mdogo. Na miaka ya nyuma kidogo hawa mabinti hawakuwa wanapewa nafasi au fursa ya kuendelea kimasomo. Na kutokana na tamaduni zetu za Kiafrika, mabinti wengi walikuwa wanaolewa katika umri mdogo. Kuna baadhi yao wazazi walikuwa wakiridhia kutokana na tamaduni, na wengine wazazi waliridhia kutokana na hali ngumu za kimaisha, hali duni. Lakini pia kulikuwa na mfumo dume ambao ulikuwa unawakandamiza hawa mabinti, kuonekana kwamba binti hakuwa na thamani ya kwenda shule au kupata elimu. Instead watoto wa kiume walikuwa na thamani ya kusoma. Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo mabinti kwa kipindi kirefu walikuwa wakivipitia. So karibu sana kwenye topiki yetu, na uko na mimi, lakini pia tutakuwa na wadau tofauti na jamii pia itakuwa na mitazamo yao tofauti kuhusiana na ndoa za utotoni.
Kwa majina naitwa Mzee Mohamed Idi Simbagwe. Kuhusu hili tatizo la ndoa za utotoni, kwa kweli hili swala ni la muda mrefu sana, ingawaje tulikuwa tupo wazee tangu miaka ya nyuma, au sio? Na wakati huo tulikuwa bado vijana, unajua. Ila sasa kulingana na uelewa wa mtu na kuelewa maisha yanavyokwenda na dunia, watu tunatofautiana katika uelewa. Ni kwamba kwa kweli ukiangalia miaka 14, 15, mtoto kuozeshwa, kwa kweli ni ukatili mkubwa sana. Kwa sababu kubwa ya kwanza, kwanza binti mtoto kimazingira, kimaumbile kwanza, anakuwa bado ni mtoto, unaona, mifupa haijakomaa nini, unaona, yani hajafikia ile wakati wa kuweza kubeba zile suba nzito za ujauzito, unaona. Sasa ile ni tatizo tulikuwa tunalifanya kwa kweli, watu wanatoa tu kwa sababu ya tamaa za kupata hela, wale wazee wanapata pesa, yani anamuwezesha binti yake apate hela ili aweze kufanya mambo yake, unaona. Lakini sio kwamba anachukua akili yake kwamba kweli mwanangu bado mbona mdogo, kwa nini asisomi, na bado ana umri mkubwa kuweza kuendelea hata miaka 18 mpaka 20 akaweza kuwa tayari, akaweza kujitegemea na kujitambua, unaona. Sasa tulikuwa ni tuseme, walikuwa vijana wazee wa wakati huo au sisi baadhi tulikuwa ni kwamba hatufikirii kuona mbali, unaona.
Mimi katika kuelewa kwangu ndoa za utotoni za mabinti ni sawasawa unyanyasaji wa kijinsia. Katika kipindi chetu kile, ndoa za utotoni zaidi sana ni wazazi. Wazazi, yani wazazi tamaa ndio ilikuwa inawashika zaidi sana kipindi chetu sisi kile pale mwaka 83, 84, 85 wazazi. Kwa hiyo kwa sababu wakati ule si wakisema watoto wa kike hawana thamani, wakisema watoto wa kike kwanza kusoma ya nini? Kwa hiyo zaidi sana wakisoma wa kiume, mwanaume ndo alikuwa zaidi sana ndo kipao cha mbele kuliko wewe mwanamke. Unaweza ukaachwa wewe mwanamke kusoma, mwanaume anaendelea na masomo. Kwa hiyo sisi ndo tulikuwa na mambo yani kijinsia ya nani, mambo ya kijinsia haya, yani katika elimu ilikuwepo kwa kweli hamna, ilikuwa nyuma sana.
Kwanza si kitendo kizuri kabisa, hata mimi mwenyewe kinaniudhi, kwa sababu watoto wanaolewa wakiwa na umri mdogo, yaani wale watoto wale ni sawasawa na ubakaji. Kwanza si sheria, sawa. Wale watoto unapomuoa mtoto wa miaka 9 hata 12 na kuwa bado, Umeona, anakuwa hajapevuka kabisa. Sawa. Kwa hiyo ni kitendo kama vile umembaka mtoto.
Vipi kuhusu madhara yanayompata binti endapo akiolewa akiwa na umri mdogo? Jamii ina haya ya kushare na sisi.
Akiwa na umri mdogo binti kuna madhara. Kwa sababu mwingine kwanza anaweza kupoteza hata maisha pale anapokuwa mjamzito, sijui nini, anashindwa kwenye uzazi. Alafu na mwingine madhara yake kwanza amekosa elimu. Na elimu sasa hivi ndio msingi wa maisha. Unaona? Kwa hiyo pale anakosa vitu vingi vya msingi, anakosa vitu vingi.
Yaani madhara yake ni makubwa. Kwanza kabisa unakuwa ushamdhoofisha katika upande wa elimu. Pili, akija akipata hata ile mimba ile, kwenda kujifungua shida, kwa sababu zile nyonga zinakuwa bado hazijaachia, zinakuwa bado zimebana. Umeona, unamsababishia maumivu makubwa. Alafu zile mimba sasa, unakuta mtu tayari kashamuoa yule mtoto, yule mtoto anashindwa kumlea mtoto, unakuta sasa wote wanaanza kulia ndani.
Madhara ya binti za utotoni, nani, ndoa za utotoni, kwanza ni kushika ujauzito bado mdogo sana, unaona? Kisayansi, zile njia za uzazi kuweza kukamiliana na uwezo wa kupokea mimba huwa zinakuwa ni dhaifu, ingawaje huwa inatokea anaweza akazaa, lakini mara nyingi zinaleta matatizo. Anaweza kazaa mtoto wa kwanza, wa pili kaja sasa ukaanza, na ndio maana unaweza kukuta labda sasa hivi sijui labda ndio maana operation zinakuwa nyingi sana kwenye uzazi, inawezekana labda.
Tumsikilize binti. Je, yeye ana mtazamo gani kuhusiana na swala la ndoa za utotoni, na yeye kama binti hili swala linamuathiri kwa namna gani?
Mimi kama binti, kwa ndoa za utotoni naona sio sawa, kwa sababu kwanza unakuwa ni mdogo, haujitambui. Ukiingia kule inakuwa kama ni utumwa, kwa sababu unakuwa bado ni mdogo. Isitoshe ukija kupata ujauzito huwezi yani kujikidhi. Wewe unakuwa ni mtoto afu umezaa tena mtoto, kwa hiyo sio sawa. Madhara moja, akili ingekuwa haijakomaa kimaisha bado, wala nisingeweza, kwa sababu mimi ni mtoto bado nakuwa na zile akili za kitoto, sio za kiutu uzima.
Jamii ina maoni gani au ushauri gani kuhusiana na hili janga la watoto wadogo kuolewa katika umri usiostahili?
Kwa kweli inabidi kazi ifanyike sana. Kwanza kabisa inabidi kazi ifanyike kuhakikisha hivyo vitendo vinazuilika. Maoni yangu mimi nasema hivi, kipengele hicho cha miaka 14 mpaka 15 kisiwekwe, waanzie 20, sawa. Basi at least sana hata 18 mpaka 20, 22 huko kuendelea huko, lakini sio 15, 14, hapana. Mtoto unakuwa ushampoteza kabisa pale, ushamnyima haki yake.
Hiyo mimi naomba serikali tu ndo ipinge vita ndoa za utotoni. Ituangalie vile vile sisi na wenyewe wazazi, kwa sababu mtoto hawezi akatoka pale mpaka anapata ujauzito, wewe usijue mzazi. Unaona? Sasa lazima na wewe mzazi, yani sababu nyingine zaidi sana sisi wazazi tunakuwa bize sana. Ndio maana hata utamkuta mtoto mwingine anaweza akatoka hapa usijue mtoto ametoka ameenda wapi. Kumbe ameenda kufanya mambo yake, amerudi, anakuwa na ujauzito. Wewe mwenyewe mwingine kweli anakuwa ajui, lakini mwingine anajua kabisa mtoto wake anaenda wapi. Mtazamo wangu sio sawa kuolewa binti kwa miaka 15, 16, sio sawa. Kwa binti kwa sasa hivi kuanzia labda miaka 20 na kuendelea, kwa mtazamo wangu mimi. Naona kwa mtazamo wa kwangu mimi, kwa sababu sasa hivi elimu na ile mambo ya nyuma na sasa tofauti. Binti sasa hivi hata miaka 30 anaolewa. Unaona tofauti.
Mimi ningeomba serikali kwanza iondoe hii miaka 14, 15 ifute, sawa, iweke maximum labda kuanzia 18 kuendelea, ndio mtu aweze kuruhusiwa hata kama anataka kumuoa binti aoe. Itasaidia sana.
Naishauri serikali watusaidie sisi kama mabinti, ratiba ibadilishwe, kwa sababu tunakuwa wadogo tunanyanyasika.
Umri sahihi ni kama 20 na kuendelea, watoke kwenye 10.
Kama nilivyotambulisha, mada yetu ni kuhusiana na suala la ndoa za utotoni kwa mabinti. Kama mnavyojua, hili ni jambo ambalo linamnyima uhuru binti na ni ukatili wa kijinsia kutokana kwamba na hili jambo linaleta hali ya kutokuwa na usawa kati ya binti na mtoto wa kiume. Sheria zetu za Tanzania ziko wazi kwamba mtoto anatambulika akiwa na miaka chini ya miaka 18. Akishakuwa miaka 18 na kuendelea, huyo ni mtu mzima. Lakini pia sheria ya ndoa inatambua kwamba au imetoa haki kwa binti kuolewa akiwa na umri wa miaka 15 endapo mahakama itaridhia. Hii ni sheria ya mwaka 1971 ambayo iliweza kufanyiwa marekebisho mnamo mwaka 2019. Lakini pia sheria hiyo hiyo ilitoa mlango wa binti kuweza kuolewa endapo wazazi wameridhia au kama kuna changamoto yoyote ambayo inatokea kama ujauzito, na ikampa uhuru binti wa kuweza kuolewa akiwa na miaka 14. So ili tatizo la ndoa za utotoni kwa mabinti tunaona kabisa ni jambo ambalo limeelemea upande mmoja, linampa nafasi mtoto wa kiume na linamwacha mtoto wa kike. Na ndio maana sisi kama HaZaBi, watu ambao tunafuatilia hatua za binti katika ukuaji, tukaona si vyema, si mbaya tuweze kuwaletea hili ili tuweze kuzungumza mambo mawili matatu. Na kama mnavyoona jamii imeweza kufunguka na kuelezea kwa mapana, lakini pia ziko nchi tofauti Afrika ambazo pia zinakumbana na haya mambo. Kwa mfano, kuna nchi kama Sudani. Sudani sheria yao ya mwaka 1991 yenyewe ilikuwa inaruhusu binti kuolewa akiwa na miaka 10. Kigezo kikubwa wanachokizingatia tu ni yule binti awe ameweza kuvunja ungo, yani binti awe na uwezo wa kubeba mimba na kuweza kulea familia. Kwa hayo ni baadhi, na hiyo ni baadhi ya nchi tofauti, lakini pia kuna Cameroon, kuna Nigeria na Tanzania pia tukiwa miongoni. Lakini tunaona kwamba kwa sasa hivi Tanzania, nchi yetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuanza kumchakato wa kupunguza au kuondoa au mabadiliko ya hii katiba yetu ya ndoa, especially ambayo tunaona kwamba inamdidimiza mtoto wa kike katika haki yake. Tunaona mama yetu alianza kwanza kwa kuwapa fursa hawa mabinti ambao walikuwa wakibeba mimba katika umri mdogo. Kwa hiyo ni miongoni mwa hatua au miongoni mwa hatua ambazo wadau tofauti au wanaharakati wa mambo ya kijamii wameanza kuyafanya ili kuweza kuwasaidia hawa binti. Tunajua kila binti ana ndoto yake na kila binti ana kitu ambacho anatamani kuwa. Leo hii tusingeweza kuwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mheshimiwa, endapo kama hakupewa hii nafasi ya kwenda shule na nafasi ambayo wazazi wake waliweza kumpa na kufikia hapa. Kwa hiyo tunaona pia kuna baadhi ya wadau na mashirika tofauti ambayo wameweza kuzungumza kuhusiana na hili jambo. Kwa mfano shirika la UNICEF wenyewe waliona kwamba binti kuolewa akiwa na miaka 15, 14 na wengine wanaenda kuoza mpaka miaka 9. Wameona hii ni ukatili wa kijinsia na si haki kwa mtoto, kwa sababu sheria zetu ziko wazi na sheria ya UNICEF iko wazi kabisa, mtu mzima anaanza kuhesabiwa akiwa na miaka 18. So simply hii inakinzana, sheria ya watoto na sheria ya ndoa inakinzana. Kwa hapa ndio hasa changamoto yetu inakotokea, na wadau wa jamii tunaona kwamba iko sababu, iko namna ambayo tunatakiwa to raise voice kwa ajili ya kuweza kusaidia ili kundi. Kama nilivyowaambia, ni kundi ambalo tumeliacha, ni kundi ambalo halizungumziwi. Na pia kwenye jamii zetu tumeliacha kutokana na mila na desturi. Mila zetu Tanzania tunaamini kwamba binti kisha tu balehe, kisha maliza zile, na wengine wanaenda faa. Kama tulivyomsikiliza mzee mmoja ametuelezea kuhusiana na tamaduni zetu kwamba binti akishachezwa anakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuingia kwenye ndoa. Hawaangalii umri, hawaangalii nini. Kwa wenyewe walichokuwa wanaangalia kwamba binti amebalee, ameweza kuingia. Na kama mnavyojua sasa hivi watoto wanawahi Wanawahi kukua. Kwa hiyo hii pia kutokana na zile mila na tamaduni zilikuwa zinawapelekea hawa mabinti kuingia katika ndoa ini hali wakiwa wadogo. Lakini pia Tanzania sasa hivi tuko kwenye mchakato wa katiba mpya. Tuko kwenye mchakato wa katiba mpya, na miongoni mwa vitu ambavyo tunavililia au tunaomba vibadilishwe ni kuhusiana na swala la ndoa za utotoni. Na ndoa za utotoni tunaliangalia kwa jicho la tatu kutokana na madhara, kwa sababu tunajua binti akipata mimba katika umri mdogo, kwanza unamharibu kisaikolojia, yani anakuwa tayari ameshaharibika totally, hana uwezo ule wa kuperform yeye kama mtoto wala mtu mzima, anabaki katikati. Lakini pia tumeangalia kwa swala la kufanikisha ndoto zake, elimu. Binti alikuwa akipata akishaolewa katika umri mdogo, ameshaharibikiwa tayari, ameharibu ndoto kwa sababu hawezi tena kufanya majukumu ya mwanafunzi, anaingia kwenye majukumu ya ndoa. Ini hali kiupeo hajafunguka vizuri na uwezo wa kumudu mazingira kama mama au mlezi wa familia inakuwa ndogo, na wengine wanaishia kupata fistula baada ya kubeba mimba na nini, wakishajifungua wengine wanaishia kupata matatizo kama hayo kutokana na vyao vya uzazi vinakuwa havijakomaa vizuri na kuweza kuhimili ile mitikasi. Kwa hiyo tunaishukuru pia jamii pia hata kwa mitazamo yao, na tunaishukuru pia serikali yetu ambayo sasa iko bega kwa bega katika kufanya marekebisho ya hizi sheria, na tunaamini kwamba hizi sheria zitakapobadilishwa tutampa binti nafasi ya yeye kuweza kutimiza ndoto zake. Inawezekana tukana kina Mama Samia Suluhu Hassan wengi hapa Tanzania, na mfano mzuri tu sio mama yetu, lakini tunaona pia na wamama tofauti ambao wanashika nyadhifa tofauti. Kuna waziri wa afya, Ummy Mwalimu. Hii yote ni kuonyesha kwamba mtoto wa kike tukimlinda katika hii migandamizo ya kijinsia, tukimlinda katika hizi mambo ambazo zinamkandamiza yeye, anaweza kafikia malengo yake. Kwa hiyo ndoa za utotoni hatuzisapoti kwa asilimia yoyote, na maoni yetu pia katika katiba mpya, kama mlivyosikia watu wengi wameongea kuhusiana pia na umri. Wengine wanadiriki, yani asilimia kubwa wanaona kwamba hata ndoa mtoto akiwa na miaka 18 binti hafai bado kuolewa. Wengi wamesuggest iwe miaka 20 na 22, na hii ni kutokana na kuangalia upeo, ufahamu wa yule binti, kwa sababu tunaamini binti akishavuka hapo miaka 20 na kuendelea, at least anaweza akamudu changamoto, anaweza akamudu mazingira ya familia na mazingira yale ya kiutu uzima. Na sisi ambao tunafuatilia hatua za binti, na sisi tunatuma ombi letu kwa serikali la kwamba tunatamani pia kuona kwamba hii sheria imebadilishwa na instead imempa uhuru binti wa kuweza kufikisha ndoto zake, kwa sababu tukimtetea binti leo tunamtetea mama wa baadaye, tunamtetea mlezi wa baadaye, tunamtetea mwalimu. Lakini tukimkandamiza leo binti tunanyima uhuru wa baadaye na tunanyima pia malezi bora ya baadaye. Sasa hivi globalization, mambo yamebadilika, mabinti na wamama wanafanya vitu vikubwa. Tunaona Marekani pale makamu wa rais ni mwanamke na anafanya mambo makubwa mazuri, na hata pia katika nchi yetu tulimuona Mama Samia kipindi yuko makamu wa rais amefanya vizuri. Kuna mbunge kuna spika wetu wa bunge Tulia Ackson naye anafanya vitu vizuri. Hii yote ni kuonyesha kwamba binti si bibi harusi wa sasa. Binti si bibi harusi wa sasa. Mwache binti asome afikishe ndoto zake. Kwa kumalizia tu niombe pia jamii iweze kushiriki vyema katika ili swala la kupiga vita ndoa za utotoni. Unajua sio tu lazima iwe ni watu wa nyumbani kwako, hata mabinti wanaokuzunguka, jamii nyingine. Kama unaona vitu kama hivi vinatokea, basi sheria najua zitatungwa kwa ajili ya kuwawajibisha wale ambao wanavunja au wanaharibu au wako kwa ajili ya kuzuia ndoto za mabinti kwa kuwaozesha kwa sababu ya tamaa zao na mambo mengine. Lakini pia jamii kama jamii tuungane kwa pamoja, tushare maoni yetu, tuchangie maoni yetu katika kutengenezwa kwa katiba mpya ili tuweze kutokomeza mtoto wa kiume na mtoto wa kike wawe na haki sawa. Tuondoe hii ukatili wa kijinsia kwamba mmoja anastahili sana na mwingine hastahili. Koni hayo kwa siku ya leo HaZaBi tumekuandalia. Uko na mimi Zawadi Kamwela. Until next time, bye.